Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Huku vyombo vya usalama humu nchini vikijizatiti kushinda vita dhidi ya magaidi hasa kundi la Al-Shabaab, wameanza kudhihirika kwamba sekta ya elimu katika eneo la kaskazini mashariki na taifa kwa ujumla inakabiliwa na tishio la kulemazwa. Hii leo mwanahabari wetu Hamza Yusuf aliweza kushuhudia shule moja katika eneo la Dadaab ikifungwa asubuhi ya leo, huku mwalimu mkuu akiwataka wanafunzi warudi nyumbani kwa sababu hakuna walimu katika shule hiyo.
From here now, all of you will go home.
Abdi Salam Muhamud Duale, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Dadaab, amelazimika kuwatuma nyumbani wanafunzi wasiopungua 1000 kufuatia ukosefu wa walimu.
And you can see our friends from the media have come to see what we are doing here.
Asilimia kubwa ya walimu hawajarejea hapa kwa hofu ya usalama, hatua iliyolemaza masomo katika shule hii.
So please make sure. We had to do away with other children and remain with only standard 8 and the ECD class. Because you remember the ECD class, the teacher is employed by the county government. So we have no problem there.
Na kama kutia msumari moto kwenye donda ndugu, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi alitaja shule hii kuwa miongoni mwa shule 95 ambazo zitafungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
The secondary schools in the region which have been closed are 12. Primary school are 83. So, Mr. Chairman, we are talking about 95 education institutions which have been closed because of insecurity.
Kwa wazazi wa wanafunzi wanaosomea eneo hili, kauli hii ya serikali imewapokonya haki yao ya kimsingi.
Kama serikali alisema walifunga shule, sisi tuko na complain kwa bande ya serikali, tuna complain walimu wakae, na sisi tunasimama bande ya security katika kwa serikali.
Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amesema kuwa hatua hii ni fedheha kubwa kwa serikali na inaonyesha kuwa wameshindwa kudhibiti usalama wa taifa.
If anything, you're actually conceding that Al-Shabaab has won. You're telling Al-Shabaab, you've chased us out of Northeastern, and what do they next do?
If Al-Shabaab come to know that schools are being closed out of fear of Al-Shabaab. So it is a blunder, very, very serious blunder, which the government should consider and rescind any order to close schools, with or without teachers.
Mbali na hayo, tahadhari zinatolewa kwa serikali ili wawe makini kwenye suala hili la kufunga shule, kwani hatma ya wanafunzi hao huenda ikawa na dosari tele.
If they do so, indeed they will have helped Al-Shabaab achieve one of its key objectives, which is to make sure that the people of northeastern Kenya continue to be marginalized so that they can get sympathizers out of the people of northern Kenya.
Wanachosubiri wanafunzi hao ni iwapo serikali itabadili msimamo huo na kuacha waendelee na masomo yao, wakitaja kuwa ni jukumu lao kupewa ulinzi na serikali. Hofu na wasiwasi miongoni mwa jamii za kaskazini mashariki ni kwamba huenda wanafunzi hao wakajihusisha na maovu endapo serikali itatuma nyumbani kwa lazima. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika shule ya msingi ya Dadaab, kaunti ya Garissa.
Kwingineko, wasichana wanne ambao ni washukiwa ugaidi waliokamatwa katika eneo la Elwak wataendelea kuwa rumande baada ya hakimu mkuu wa Mombasa Richard Odenyo kuamuru wasipewe dhamana. Hata hivyo, Odenyo amesema kwamba wanaweza kuomba dhamana wakati kesi kamili itakapoanza kusikilizwa na pale pande zote zitakapokuwa zimewasilisha hoja zao. John Juma amekuwa akifuatilia kesi hii na tunaungana naye ili atujuze mengi zaidi kutoka Mombasa.
Ni uamuzi ambao ulisubiriwa kwa hamu kuu na jamaa za washukiwa, hasa baada ya uamuzi huo kuahirishwa zaidi ya mara tatu wiki jana, wengi wakitaka kujua iwapo washukiwa hao wangeachiliwa huru kwa dhamana au la. Na baada ya ngoja ngoja, hakimu mkuu Richard Odenyo akasoma uamuzi wake uliowanyima washukiwa dhamana na hivyo basi kuashiria kuwa washukiwa hao wataendelea kuwa rumande. Kwenye uamuzi wake, Odenyo alisema washukiwa ambaye mmoja wao ni raia wa Zanzibari, Tanzania, wanakabiliwa na mashtaka yanayohusu ugaidi, na kwa msingi wa misururu ya mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara yanayoshuhudiwa nchini, Asingewapa dhamana. Hata hivyo, ameamuru upande wa mashtaka kuharakisha uchunguzi na shughuli za kesi hiyo, ikizingatiwa washukiwa wataendelea kuwa kizuizini. Kesi yao imeratibiwa kortini tarehe 12 mwezi Juni. Kwa mjibu wa polisi, washukiwa watatu ambao ni wasichana wasomi wa vyuo vikuu Mariam Said, Hadija Bakar na Umul Khair walikamatwa mwezi Machi mwaka huu katika eneo la Elwak, polisi wakidai walinuia kuingia Somalia ili kujiunga na kundi la kigaidi. Mshukiwa wa nne Halima Aden Ali alikamatwa kati ya Machakos na Nairobi. Polisi walidai ndiye amekuwa mpanga njama kwa kina dada hao. Awali polisi walihusisha washukiwa hao kuwa na nia kuu kujiunga na kundi la kigaidi la ISIS nchini Syria. Ni miongoni mwa kesi ambazo zitasubiriwa sana kuona mwelekeo zitakazofuata, hasa ikizingatiwa hofu iliyopo kuwa makundi ya kigaidi yanasajili vijana wa Kenya kujiunga nayo, wakati ambapo Kenya pia inashiriki vita vikali dhidi ya ugaidi. John Juma, KTN, Mombasa.
Na kwingineko ni kwamba umaarufu wa kinara wa CORD Raila Odinga umeripotiwa kuongezeka huku umaarufu wa Rais Uhuru Kenyatta ukishuka katika miezi michache iliyopita. Licha ya kwamba Rais Kenyatta ndiye maarufu mno zaidi, umaarufu wake umeshuka kutokana na swala la ukosefu wa usalama humu nchini. Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Ipsos Synovate, mwezi Disemba mwaka jana, umaarufu wa Rais Kenyatta ulikuwa na asilimia 67, lakini kwa sasa upo katika asilimia 48, ukishuka kwa asilimia 19. Nao umaarufu wa Raila Odinga umepanda hadi asilimia 29. Shambulizi la Garissa limeonekana kushusha imani ya Wakenya kwa Rais Kenyatta kutoka asilimia 50 hadi asilimia 40. Hiyo ikiwa ni baadhi ya kisa hicho ambayo ni idadi sawa na hiyo ikiwa ni kushuka kwa utendakazi wake kutoka asilimia 76 hadi asilimia 66. Aidha, umaarufu wa naibu wa rais William Ruto unaripotiwa kushuka pia baada ya kurejea kwake kutoka kwenye mahakama ya ICC mwezi wa Disemba mwaka jana. Ruto alikuwa na umaarufu wa asilimia 63, lakini utafiti wa hivi punde wa Synovate ama shirika la Ipsos Synovate unaonyesha kwamba umaarufu wake umeshuka hadi asilimia 35. Naam, kando na hayo hapo katika sehemu ya kauli yako basi tunakuuliza kwamba je, unatosheka na jinsi Rais Uhuru Kenyatta ambavyo ameshughulikia swala zima la usalama nchini? Je, unaridhika na jinsi ambavyo Rais Uhuru Kenyatta ameshughulikia swala zima la usalama humu nchini? Kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @DarwishDaru au vile vile @KTN Kenya. Tukielekea katika swala linalofungamana na ardhi, Evanson Kamau Waitiki amejitenga na tuhuma za kushirikiana na waziri Charity Ngilu katika jaribio la kulaghai serikali kwenye ripoti ya tume ya ufisadi na maadili. Ngilu alidaiwa kushirikiana na Waitiki katika kuongeza bei ya shamba la Waitiki lililoko Likoni kwa shilingi milioni 110. Japo tume ya ufisadi imemwondolea lawama Ngilu, Waitiki anasema hajui hatima yake. Je, serikali bado ina nia ya kununua shamba hilo? Zubeida Koome na taarifa kamili.
Tueleza, je, ni kweli?
Akizungumza siku mbili baada ya tume ya ufisadi EACC kumwondolea waziri Charity Ngilu tuhuma za ufisadi kuhusiana na mauzo ya shamba linalozozaniwa la Waitiki lililoko Likoni Mombasa, Evanson Kamau Waitiki anasema hadi sasa hajapokea ripoti rasmi kutoka kwa tume hiyo kuhusu hatma yake.
Nafikiri wamekiria mimi kwa bado hakuna communication yoyote nimepata, lakini najua kwa roho yangu na vitendo yangu kwa hakuna mambo kama hiyo.
Waitiki ambaye alihojiwa na EACC kwa zaidi ya saa moja aliorodheshwa miongoni mwa waliohusishwa na ufisadi kwenye ripoti ya EACC iliyowasilishwa bungeni na rais mwezi Machi. Amedaiwa kushirikiana na Ngilu na wakadiriaji thamani kuongeza bei ya shamba husika kwa shilingi milioni 110.
Ingekuwa namna hiyo kwa sababu hata bei ya shamba yangu, kusema kweli kabisa, serikali bado kutaja, bado kusikilizana.
Where the 110 million shillings came from, I could not understand and I could not tell.
Kabla ya tuhuma hizi za ufisadi kujitokeza, utata uliokuwepo ni ukosefu wa maelewano baina ya Waitiki na serikali kuhusu bei ya shamba hili lenye ukubwa wa ekari 940. Serikali ikisisitizia shilingi bilioni 1.1 huku Waitiki akidaiwa kudai nyongeza shilingi milioni 100 kugharamia pesa alizotumia katika kesi alizowasilisha mahakamani. Ni kwenye mkutano na maafisa wa EACC ambapo Ngilu alifahamisha tume hiyo kuhusu jinsi serikali iliafikia malipo ya shilingi bilioni 1.1 kuwa ndicho kiwango cha fedha za kununua shamba la Waitiki. Mkutano huo uliohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Fedha Henry Rotich, Mkuu wa Utumishi kwa Umma Joseph Kinyua na mmiliki wa ardhi Kamau Waitiki ulikumbwa na kutoelewana kwa sababu ya bei hiyo. Ngilu alidai rais aliidhinisha shilingi bilioni 1 na nyongeza ya shilingi milioni 100 alizodai Waitiki, lakini Waitiki akasisitizia shilingi bilioni 9.6 ikiwemo riba. Wakadiriaji thamani wa serikali nao wakapendekeza shilingi bilioni 2.6. Waitiki alikataa kutia saini makubaliano hayo.
President himself saved by his intervention public that much money.
Ni willing seller, willing buyer. Kwa hivyo sitaki kusukuma serikali inunue shamba yangu.
Utata kuhusu shamba hilo umekuwepo tangu ghasia za Likoni mwaka 1997. Waitiki aliwasilisha kesi mahakamani mwaka 2000 na mahakama kuagiza serikali kuwaondoa walioingia shambani humo kinyume cha sheria.
Ile tu nitawauliza ni waendelee na ile court order zilipewanwa, kwa sababu bado kufanya hiyo kazi.
Waitiki sasa anadai huenda kuna watu walio na nia ya kulemaza juhudi za kupata haki kuhusiana na shamba hilo. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Naam, awali katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je, umeridhishwa na jinsi Rais Uhuru Kenyatta anavyo ama anavyolishughulikia swala zima la usalama humu nchini? Je, umeridhika na jinsi Rais Uhuru Kenyatta anavyoshughulikia swala zima la usalama humu nchini? Nikakumbushe tu kwamba ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako unaweza kuanza na neno ndio au la kupitia nambari ya arafa 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya au vile vile kupitia @DarwishDaru. Na mwisho wa taarifa zetu basi nitapata fursa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla yote hayo, tujifunze mengi kutoka lugha teule ya Kiswahili ndiposa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mkingamo. Mkingamo ni kikwazo anachowekewa mtu ili asifanikiwe katika analolitaka. Mfano katika sentensi, alifanyiwa mikingamo ili asipande cheo. Naam, karibu tena. Kwenye tukio la kushangaza, mvulana mmoja katika kijiji cha Oterit, kaunti ya Baringo, amelazimika kuishi mtini kwa muda wa miaka 3 kufikia sasa baada ya mamake kufariki huku babake akimuoa mke mwingine na hivyo basi kumfukuza nyumbani. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Mtoto mmoja katika kijiji cha Oterit, kaunti ya Baringo, amewashangaza wengi kwa kufanya ukuruba na ndege wanaoishi viotani kwa kuishi nao mitini kwa muda wa miaka 3. Anavyochupa mtini utadhani anaendeleza michezo ya kitoto, ila amini usiamini, hapa ndipo anapostakimu. Na endapo ulidhani uraibu wake ni wa kuparaga na kuishi mtini, hapo umekosea. Kipkorir Kipsoo mwenye umri wa miaka 15 anadai baba yake mzazi alimfukuza nyumbani kwao baada ya mama yake mzazi kufariki mnamo mwaka 2005. Alimfanya yeye kujitafutia makazi mapya.
Babangu anaenda kukunywa pombe, alafu nakakuja mama akatoa nguo akakuja jikoni akaambia sisi tokeni. Baba akasema usione bibi yangu nitakukata. Nakafanya tabia mbaya kwa miti.
He told me he lives on a tree. And I asked him, why he live on a tree? He says, the parents chased them, and therefore they had no option but to go and look for where to live. At that point, I came with him. I brought him up to where he lives. Then I witnessed that he lives on a tree.
Mvulana huyu yupo darasa la 4 katika shule ya msingi ya Uterit. Anadai aliamua kuishi humo ili kuepuka madhila ya baba mzazi na mama wake wa kambo, huku akilazimika kukosa kwenda shuleni kutokana na vuta ni kuvute baina yake na wazazi wake.
Kwa mzee, nenda nyumbani, akaambia mimi unakuja nyumba ya nani? Wewe ni adui. Kwa hiyo nitakataka unakuja ukali ya kutosha kwa hiyo nyumba ulikuwa. Anashikia mimi panga hivi na kusema wewe ni adui, unakuja nyumba ya nani? Toka haraka.
Hii jana nilifukuzwa Jumatatu wiki jao hiyo, akasema enda nyumbani tafuta nini mzazi. Sasa akucha nakuja tangaza mimi nini suruali. Sasa yeye akuje achaambia mimi nini nataka mzazi.
Tukio hili la kuwatua moyo linatia dosari malezi yanayohusisha wazazi wa kambo, kwani madhila yameendelea kukita vyamboni. Elvis Kosgei, KTN.
Kwingineko, Peter Ole Sono, mwenyekiti wa chama cha ODM aliyowafuatilia risasi wanahabari waliokuwa wanafuatilia zogo kuhusu shamba la Oljorai huko Gilgil, amefikishwa mahakamani na kukabiliwa na mashtaka mawili muhimu ikiwemo jaribio la kuangamiza au vilevile kuwajeruhi wanahabari wawili. Haya yanajiri wakati ambapo wanachama ODM tawi la Nakuru wakimkana Ole Sono kwamba sio mwenyekiti wao. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo.
Hatimaye baada ya shinikizo kutoka kwa viongozi na Wakenya, maafisa wa polisi walimkamata na kumfikisha mahakamani Peter Ole Sono, mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nakuru, baada ya kisa hiki cha kuwafuatilia risasi wanahabari. Ole Sono sasa anakabiliwa na mashtaka mawili, moja likiwa ni kuwafuatilia risasi wanahabari kwa madhumuni ya kuwaua au kuwajeruhi, pili ni kuchochea ghasia na ukosefu wa nidhamu. Ni mwiba wa kujidunga ambao sasa umemfikisha katika mizani ya haki, na hata wanachama wa ODM tawi la Nakuru wamemkana kuwa si mwenyekiti wao.
We disassociate that act and Ole Sono himself from the Orange Democratic Movement. The law is going to take its course and Ole Sono must be answerable.
Kwenye mashtaka aliyosomewa wanahabari walengwa walikuwa ni Raphael Munge na Ivan Sasiba ambao walikuwa katika shamba la Oljorai Gilgil Ijumaa iliyopita. Ole Sono aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 au mdhamini kiasi sawa. Kesi hiyo itasikizwa Julai mosi. Kukamatwa kwa Ole Sono huenda kumejiri baada ya shinikizo kutoka kwa Wakenya, ikizingatiwa imechukua maafisa wa polisi siku 5 kumkamata na kumfikisha mahakamani. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, basi kwa sasa tutazame jedwali la soko la hisa na ubadilishanaji wa fedha za kigeni, na baadaye nitarudi na taarifa za michezo. Usiende mbali. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Maafisa sita wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, ikiwemo naibu wa rais Jeffrey Webb, wamekamatwa na kufungwa huku wakisubiri kusafirishwa hadi nchini Marekani kwa uchunguzi zaidi kuhusiana na masuala tofauti ya ufisadi. Kashfa hiyo ya ufisadi ni ya takriban dola milioni 100, fedha ambazo zinadaiwa kutumika kama rushwa kati ya miaka ya 90 ili kuandaa mataji tofauti ya soka Marekani pamoja na sehemu za Ulatino. Tukiachana na taarifa hiyo, turudi humu nchini ambapo mwenyekiti wa klabu ya soka ya FC Leopards Alan Kasavuli amejiuzulu wadhifa wake huo. Kamati maalum inaongozwa na Amin Walji imetwikwa jukumu la kuongoza klabu hii hadi mwisho wa mwaka ambapo kutakuwa na uchaguzi wa klabu. Kasavuli amedokeza kwamba sababu kubwa ya yeye kujiuzulu ni kutokana na kampuni ya Mumias Sugar kuondoa udhamini wa klabu hii, jambo lililochangia klabu hii kutokuwa na fedha hata za kugharamia mshahara na maandalizi ya timu. Mwenyekiti mpya ambaye ni Walji amesema kwamba amewataka mashabiki kuwa na subra huku akisaka mfadhili mpya wa timu hii. Kamati hii maalum inatarajiwa kuitisha uchaguzi ifikapo Disemba mwakani. Ukosefu wa fedha umeathiri pakubwa mipango ya klabu hii.
My action after deliberations with the Secretary General, George Aladwa, has been prompted by compelling personal matters and other ambitions which I have, that I have to attend to Giving me little time to concentrate on the running of the club. Also, I'll be sincere to cite the club's experiencing of financial difficulties to fund the team after the abrupt pulling out of Mumias Sugar as our shirt sponsor.
Problem can be solved amicably if there is an agreement and understanding.
I hope our committee performs and takes us to the next level, and I guarantee you a sponsor for the next league. We will be fully sponsored by January next year.
Na kwingineko ni kwamba FC Dnipro itachuana na Sevilla katika fainali ya kuwania ubingwa wa taji la Europa. Mechi hiyo inatarajiwa kuwa na msisimko mkubwa na mshindi basi atapata tiketi ya kushiriki katika klabu bingwa bara Europa katika msimu ujao.
Fainali ya kipute cha Europa inatarajiwa kuwasisimua wengi pale FC Dnipro itakuwa ikichuana na Sevilla baadaye leo usiku. FC Dnipro itakuwa na kibarua kigumu kujaribu kulaza timu ambayo inapigiwa upatu kutoa taji hili kwa urahisi. Chini ya ukufunzi ya Marian Makiewicz, Dnipro ilistadika na kulaza Napoli katika nusu fainali na hamu yao sasa ni kuendeleza safu yao ya matokeo mema. Hata hivyo, kikosi chao kitakosa huduma za Shirki Kevchenko pamoja na Roman Zozulia ambao wawili hawa wanauguza jeraha. Sevilla nao ndio mabingwa watetezi na wanajaribu kutoa taji hili kwa mara ya nne. Kocha wao Unai Emery amefurahisha wengi huku timu kadhaa ikiwemo West Ham na AC Milan zikidai huduma zake. Fainali ya msimu jana iliwasisimua wengi haswa wakati wa matuta ya penalti, na kipute cha mwaka huu kinatarajiwa kuwa ni cha kufana hata zaidi. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Na basi barabara kabisa, hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza kwamba je, umeridhika na jinsi Rais Uhuru Kenyatta anavyoshughulikia swala zima la usalama humu nchini kwa viwango vya asilimia 32 mmesema ndiyo, ilhali asilimia 68 mmepinga vikali na kusema la. Kwa haraka haraka tu hapa basi, Alamini Mtetezi unasema mengi yanahitajika kufanywa. Vile vile mmoja unasema serikali yaonekana kukosa mikakati ya kudhibiti hali ya usalama nchini, ndivyo anavyosema at Morris Mutia. Hali kadhalika at Bob Jacob Job Momanyi unasema la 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 la. Nikimalizia kabisa ni kwa K Ngendo unasema shukran na KTN kwa habari za utendeti na za uwazi. Anasema runinga ni KTN. Na muda uniruhusu basi kufikia hapo natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh, uwe na usiku mtulivu. Kwa heri.